Seneta wa UVCCM mkoa wa Iringa wafanya mahafali kuaga makada wa vyuo mbalimbali. ADC yaungana na vyama vingine kuunda serikali ya umoja wa kimataifa. Ni matumaini yangu hujambo popote pale ulipo mtazamaji wa UoI Digital, na kukaribisha kutazama taarifa ya habari. Jina langu ni mimi Fadhili Mwifili. Karibu. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM vyuo vikuu na vya kati mkoa wa Iringa wamefanya mahafali ya kuaga makada wa chama hicho, huku mgeni rasmi akiwa ni naibu waziri wa uchukuzi Mheshimiwa Daudi Kihenzile. Tuungane naye mwanahabari wetu Coleta Charles.
Mahafali yao yamefanyika katika ukumbi wa Royal Palm mkoani Iringa, ambapo naibu waziri wa uchukuzi amewataka vijana wa UVCCM kutokuwa na haraka ya kuteuliwa katika nafasi mbalimbali za uongozi, bali wasubiri muda sahihi utakapofika.
Vijana wa CCM tunayo haraka kubwa sana ya kuteuliwa, si ndio jamani? Yaani nataka ukitoka tu tena, kama ulikuwa mwenyekiti kama Paulina vile, unataka ukitoka tu DC asubuhi, yaani unaangalia mkeka kila wakati. Mimi na rafiki yangu mmoja alianza kuchukia kila mtu kwenye CCM. Chama gani hiki? Kila nikiangalia mkeka sikioni. Kisa alikuwa katibu wa Seneti. Kwa fikiria, sisi tumeingia 2008 kwenye nafasi hizi za taifa mpaka nakuja kuteuliwa kwa dasi 2016. Miaka mingapi? 8. Mpaka unakuwa mbunge 2020, miaka mingapi? Sisemi lazima upitie njia hii ndefu, lakini ukijiona kwamba shortcut inalipa, nenda shortcut. Lakini kama haikulipa, usichukie, usipoteze uzalendo. Mapenzi yako kwa CCM yasishuke, kwa sababu kwenye mkeka haumo. Ni jambo la muda. Wakati na bahati huwapata wote. Kasome Mhubiri 9:11. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mwambie na jirani yako, bwana wewe ukitokea hapo hujateuliwa usinune. Haya mambo ni ya Mungu, sio kila mtu anateuliwa.
Nao baadhi ya wahitimu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM waliofanya mahafali hayo wametoa maoni yao kutokana na kauli ya naibu waziri kuwataka vijana kutokuwa na haraka kuteuliwa katika nafasi mbalimbali za uongozi.
Swala la sisi kushauriwa kama wanachama ambao tunakwenda kuhitimu, vijana wa UVCCM kutokuwa na haraka ya kuteuliwa, like umemaliza chuo unataka kwa sababu tu ulikuwa CCM, ulikuwa mtu fulani, basi upate teuzi. Mimi naona sio sawa, kwa sababu sisi tunaangalia leo, lakini Mungu analinda hatima yetu. Lakini pia sisi tunafikiria tutafanya hivi, tunasema kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi ni la Mungu. Kwa hiyo kila kitu kinatokea kwa wakati na sehemu yake. Kwa hiyo kila kitu ni wakati. Ikiwa ni zamu yako, basi Mungu atakupa hiyo, itakuwa ni yako, lakini kama sio zamu yako, haitakuwa zamu yako.
Leo ni mahafali ya vyuo vikuu mkoa wa Iringa. Pia tumepata maelekezo au mwongozo kutoka kwa mgeni rasmi akizungumzia juu ya ukiwa kama mwanachama umemaliza chuo, umeenda mtaani, usiharakie kupata uongozi. Kwanza kabisa naomba niko na washauri viongozi wanachama ambao wamehitimu siku ya leo na venda mtaani, kwanza lazima ujifunze kwanza waliopo madarakani wanaendesha vipi. Pia inabidi uwe mzalendo. Ukiwa mzalendo utajua A to Z ufanye nini, uijue nchi vizuri kwanza, ujue viongozi waliopita walifanya nini. Pia lazima ujifunze ili ufanikiwe, lazima ujifunze kwa waliopita na waliopo wamefanya nini. Pale ambapo hakufanya wao, inabidi ufanye wewe.
Ibada ya kushukuru iliyofanyika ukumbi wa Multipurpose Chuo Kikuu cha Iringa iliyolenga kumwaga aliyekuwa makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Ndelilio Urio, ambaye amewashukuru wanafunzi na watumishi kwa ushirikiano wa kipindi cha utawala wake. Tuungane naye Flowin Mkinga kwa habari zaidi.
Profesa Urio ametoa shukrani kwa wafanyakazi na wanafunzi kwa ushirikiano walioonyesha kwenye kipindi chake chote cha uongozi, huku akiwakaribisha mkoani Morogoro ambako anakwenda kuendelea na maisha yake.
Nilipokuwa hapa pia nilipata nafasi na heshima kuwa Mjumbe wa baraza la Open University na pia seneti ya Chuo Kikuu Huria. Kwa Jumatano nitahudhuria kikao cha seneti cha Chuo Kikuu Huria na kwa kweli wataniaga, na mwisho wa mwezi nitakwenda kwenye baraza la Chuo Kikuu Huria na kule nako wamefanya mpango wa kuniaga. Asanteni sana, Mungu awabariki. Karibuni sana Morogoro. Tutaondoka kesho asubuhi. Mama bado anapaki, ndio maana hatukuweza kufika na hapa ili tumalizie kupaki leo usiku, kesho asubuhi tuweze kusafirisha mizigo yetu. Asanteni sana na karibuni sana Morogoro.
Nao waumini waliohudhuria ibada hiyo wametoa maoni yao juu ya mazuri yatakayowafanya wamkumbuke Profesa Urio chuoni hapo.
Kama mhadhiri kitivo cha theolojia na misioni, kwanza kipekee sana namkumbuka aliyekuwa makamu mkuu wa chuo kwa si tu alichofanya kwa kitivo specifically, lakini amekuwa mstari wa mbele sana kutuunganisha kama vitivo vyote, hasa akitambua nafasi ya kitivo cha theolojia na misioni kama kitivo mama. Kwa hiyo mimi ninathamini sana kwanza kutambua na kutuunganisha kama vitivo vyote kufanya kazi kama timu, lakini kipekee hasa alitukumbusha kila wakati na alisisitiza sana kwa habari ya kufundisha kwa vitendo ili kubuild competence kwa wanafunzi tunaowafundisha.
Habari ya shukurani ni moja ya tegemeo la Mungu kwa watu wake. Kwa hiyo Mungu anayoyatenda tunapoyaona ndipo tunaenda kusema asante kwa huyo Mungu. Tunga Zaburi katika kitabu chake cha Zaburi ya 111 mstari wa kwanza na wa pili anasema, haleluya, mshukuruni Bwana.
Ibada ya shukrani imetamatika katika ukumbi wa Multipurpose Chuo Kikuu cha Iringa, ikiwa na lengo la kumwaga aliyekuwa makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Iringa Profesa Ndererio Urio, aliyewaaga waumini wote na wanafunzi wote Chuo Kikuu cha Iringa kwa kuwakaribisha mkoani Morogoro ambako ndio nyumbani kwao. Nikiripoti kutoka hapa Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Floyd Vitus wa UoI Digital.
Habari yake Florini Mkinga inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi. Tumerejea. Wazalishaji na watumiaji wa mafuta ya alizeti mkoa wa Iringa wameeleza wanavyonufaika na matumizi ya bidhaa hiyo, huku wakitoa changamoto za upatikanaji wa alizeti kipindi cha kilimo. Florini Mkinga anatujuza zaidi.
Wafanyabiashara hao wa eneo la Kihesa Kilolo wameeleza hali ya mafuta ya alizeti kwa vipindi tofauti tofauti pamoja na changamoto ya mabadiliko ya bei.
Kipindi cha masika upatikanaji wa alizeti ni mgumu kidogo na bei za mafuta huwa zinapanda. Kwa hiyo bei ya mafuta inategemea na bei ya manunuzi ya alizeti ilivyo. Gredi ya kwanza ikitoka kwenye mashine ya ukamuaji, yale mafuta machafu ambayo hayajasafishwa yana bei ya tofauti, na yakishaingizwa kwenye filter yakiwa masafi kabisa nayo yana bei yake. Bei ya kawaida hapo inauzwa bei ya 88,000. Yakishasafishwa yakitoka masafi yanauzwa 92.
Aidha, wakazi wa Kihesa Kilolo wameeleza jinsi wanavyonufaika na bidhaa hiyo ya mafuta ya alizeti na wengine wakieleza jinsi wanavyonufaika na mashudu katika kulisha mifugo yao.
Ni mnufaika wa mashudu makapi ya alizeti. Inasaidia kwenye masuala ya mifugo kama ng'ombe, mbuzi, nguruwe.
Na mtazamaji wa UoI Digital, sasa ni wasaa wa habari za kimataifa, na leo tunaye Pile Akizimana kwa kuweza kutupitisha kwenye anga la habari za kimataifa.
Nchini Afrika Kusini, chama tawala ANC, African National Congress, kimeweza kuunda serikali ya umoja wa kitaifa baada ya uchaguzi mkuu kushindwa kupata wingi wa kura, na baadhi ya washirika wakuu hawajatoa maoni yao na wengine kuonekana wamepinga wazo hilo. Aidha, chama hicho kimegawanyika kuwa ni nani wa kushirikiana naye kwenye madaraka, huku wengine wakiwa na hofu ikiwa ushirikiano huo utaweza kufanikiwa. Hata hivyo, muungano mkuu wa vyama vya wafanyakazi nchini humo umeunga mkono wazo la serikali ya umoja wa kitaifa na kutaka ANC kushirikiana na chama cha upinzani cha Democratic Alliance Na ANC imeamua kuunda serikali ya pamoja na kushirikiana na vyama pinzani baada ya majadiliano.
We have directed the task team.
Tumeelekeza tume kikosi kazi chini ya maelekezo ya maafisa wa kitaifa na kamati inayofanya kazi kutayarisha masharti ya kina chini ya misingi yetu ya mfumo wa utawala utakaoongoza vyama vyote katika serikali ya umoja wa kitaifa ili kuhakikisha kuwa kuna maelewano thabiti na utendaji kazi madhubuti ikiwa na lengo la kuhudumia katika ushawishi wa watu wa Afrika Kusini. Na katika nchi ya Marekani, rais wa zamani Donald Trump huenda atapata kifungo kwenda jela baada ya jopo la mahakama huko New York kumkuta na hatia ya kugushi rekodi za biashara katika kesi ya kumlipa mtu pesa kwa lengo la kuficha mahusiano yake. Aidha, mchakato huu wa kisheria unaonyesha hali ya kutokuwa na uhakika wa kampeni yake na nafasi yake katika uchaguzi wa mwezi ujao, ikiwa alikutwa na hatia hiyo ya kugushi rekodi za biashara kama sehemu ya njama ya kukandamiza habari mbaya kabla ya kuchaguliwa kwake mwaka 2016. Hata hivyo, Donald Trump amekutwa na hatia wakati wa kampeni ya urais na atahukumiwa Julai 11 kuwa gerezani, ila wataalamu wa sheria wanasema huenda muda wa kifungo chake ukawa chini kuliko kifungo cha juu ya miaka 20.
There will be intense post-trial.
Kutakuwa na hoja nzito baada ya kesi na halafu kutakuwa na rufaa, na rufaa hiyo itachukua miezi kadhaa kama sio zaidi ya mwaka. Kwa hiyo nadhani mengi yatajitokeza katika harakati za kisiasa kuliko habari zitakazotoka walau awali kuhusu hatima ya Donald Trump na matokeo ya hatia yake.
Asante sana Pela Kizimana kwa kuweza kutuhabarisha habari za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni msamiati wa leo. Nikusihi endelea kuwa nasi. Na mtazamaji, kabla ya kuhitimisha, tujifunze lugha ya Kiswahili kutoka kwake Anastasia Filipi.
Mtazamaji wa UoI Digital, karibu sana katika kipengele cha msamiati, kipengele ambacho kinakujia kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Na leo nimekuja na msamiati unaoitwa nyando, ukiwa una maana mtoto mchanga. Ningependa moja kwa moja tukaungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi kwa kutumia msamiati nyando.
Napenda kutunga sentensi inayoanzia na msamiati nyandu. Nyandu jana usiku alilia sana.
Ningependa kutoa mfano kutumia neno nyandu. Mfano nilokuja nao naweza nikasema Nyandu alizaliwa jana mida ya jioni.
Chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na huu ndio mwisho na tamati ya kipengele cha msamiati wa leo. Lakini kabla sijahitimisha kipengele hichi, ningependa kukuacha na sentensi isemayo maziwa ya mama ni muhimu sana kwa nyandu. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Na hiyo ndio maana halisi ya msamiati nyandu. Na mtazamaji wa UoI Digital, tunaweza kuipata taarifa hii ya habari kupitia akaunti yetu ya YouTube, andika UoI Digital, lakini usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa habari hii, jina langu ni mimi Fadhili Mwifili. Nikutakie siku njema.